Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda amemshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuteua mkoa wa Simiyu kuwa mwenyeji wa siku ya kifua kikuu kitaifa. Dr. Nawanda ameyasema hayo wakati akitoa taarifa ya maadhimisho ya siku ya kifua kikuu duniani ambapo kitaifa yatafanyika mkoani Simiyu katika viwanja vya halmashauri ya mji wa Bariadi, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Kauli mbiu ya mwaka huu inachagizwa na isemayo kwa pamoja tunaweza kutokomeza kifua kikuu nchini Tanzania. Kwa hiyo jukumu la kutokomeza kifua kikuu ni jukumu mtambuka, ni sio jukumu tu la Wizara ya Afya, lakini ni jukumu la wadau na wananchi wote kwa pamoja. Na mgeni rasmi katika siku ya kifua kikuu anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, na sherehe za siku hiyo itafanyika kuanzia saa 2 katika viwanja vyetu vya mji wa Bariadi. Kwa hiyo shime ni waombe wana Nzengo, wananchi wote wa mkoa wa Simiyu wajitokeze kwa wingi ili mwisho wa siku basi tuweze kusherehekea siku ya kifua kikuu duniani. Na kutakuwa na mambo mengi, watu watapata nafasi ya kupima afya zao, watapata nafasi ya kuelewa jinsi kifua kikuu kinavyoweza kutokomezwa, tunavyoweza kujilinda.
Katika hatua nyingine, Dr. Nawanda anatoa taarifa ya ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa na kutoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye maeneo atakayopita.
Katika mkoa wetu. Ziara siku tatu. Kwa hiyo tarehe 24 baada ya siku ya kifua kikuu mchana tutakwenda Itilima, katika wilaya ya Itilima, atakagua miradi miwili na baadaye ataongea na wananchi. Na tarehe 25 itakuwa ni zamu ya wilaya ya Bariadi na ataanzia kuongea na watumishi wa halmashauri katika mkoa mzima katika ofisi yetu kuu ya halmashauri ya mji ambayo imehamia kule Nyaumata. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu atapata nafasi ya kuzindua benki ya NBC ambayo iko hapa katikati ya mji, na baadaye ataenda kuzindua mradi mkubwa wa maji katika kata yetu ya Nguliati ambayo iko katika wilaya ya Bariadi, na baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Na siku ya tarehe 26 Mheshimiwa Waziri Mkuu ataanzia ziara yake katika wilaya ya Maswa na atatembelea miradi ifuatayo. Mradi wa kwanza, atatembelea mradi wetu wa kuzalisha chaki ambao ni mradi mkubwa, umetumia fedha nyingi. Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya bilioni 8. Kwa hiyo anakuja kuangalia ule mradi ili mwisho wa siku aweze kuongeza nguvu na tuanze kuzalisha chaki ambazo zitasambazwa nchi mzima. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu atapata nafasi ya kutembelea jengo la emergency au jengo la dharura ambayo anaenda kuzindua katika wilaya yetu ya Maswa, ambayo hilo jengo ambalo Mheshimiwa Rais amelibariki na kuletea vifaa vyote ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo ni jengo la kisasa na halijawahi kutokea katika wilaya ya Maswa. Baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu atatembelea ujenzi wa SGR katika kipande kutoka Isaka hadi Mwanza kwa kauli mbiu tu ile ile, hakuna kilichosimama. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu atajionea hiyo kazi na baadaye ataongea na wananchi wa Malampaka, na mwisho tutamsindikiza Shinyanga ili aweze kurudi Dodoma.
Kutoka hapa mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingaki wa PBTV.